Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Qala Allahu ta'ala wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa qala aidan wa ma kana almu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ama ba'du, ndugu zangu, Allah hataki kuchezewa na yoyote anayeona mwongozo huu, maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume yamekufikia, halafu wewe ukajihiarisha kwamba hili nafata, hili sifati. Allah ameshakwambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, muogope Mwenyezi Mungu, wakunu ma'a sadiqina, na uwe pamoja na watu wa kweli. Sasa hii ni amri imetoka kwenye Qur'ani, la raiba fihi. Wewe unachotakiwa ukiwa shekhe, ukiwa mufti, ukiwa darweshi, vyovyote utakapokuwa, lakini amri hii utii. Ya ayyuhalladhina amanu, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'a sadiqina, na muwe na wasadikifu. Na wasadikina wenyewe Allah kawataja, Mtume kawataja ahlu baiti, watu wa nyumba yake. Sasa wewe hautakiwi tena, haikutakii tena Qur'ani eti kuchagua, hii bana mimi sifati. Hapana, utaangamia tu, utaangamia tu. Na wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetangaza naondoka, wa man yasillaha wa rasulahu, atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad dhalla dhalala mubina, amepotea upotovu wa mbali, potea upotovu wa mbali kabisa kabisa, tena wa wazi wazi. Ukikataa kufuata ya mtume ushapotea, tena ushapotea upotovu wa wazi wazi. Mtume kasema naondoka na kuachieni vitu viwili, dhalika alkitabu la raiba fihi, na kuachieni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, hudan, na ndio mwongozo wenu. Hudan ni mwongozo lilmuttaqina, kwa wale wanaomcha Allah. Sasa yamekwisha hapo, ndio uamuzi umeshafika hivyo, hakuna chengine hapo. Hapo hakuna tena, hakuna Abdallah, hakuna Saidi, hakuna Abubakari, hakuna Omari, hakuna Kurwa, wote wafuate tu. Dhalika kitabu la raiba fihi, nimekuwekeni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hichi ndicho cha kwanza. Lakini cha pili, nimekuwekeni wale ambao watu wa nyumba yangu, na wao wametajwa ndani ya kitabu vile vile. Sasa yoyote atakayekataa kufuata maelekezo ya Mtume, kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, amepotea upotevu wa wazi wazi. Waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan mubina. Yoyote itakayemfikia amri ya Mwenyezi Mungu au ikamfikia amri ya Mtume, taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hiko ni kitabu hakina shaka. Na hapa akasema lan tadhilu abadan. Tizama kitabu la raiba fihi, watu wa nyumba ya Mtume lan tadhilu abadan. Sasa ukatokea wewe kwa kuambiwa na shekhe wako au maneno ya barabarani haya ukayakataa, umeshapotea upotevu wapi? Ushapotea upotevu wa wazi wazi. Na masahaba walioyakataa haya masahaba radhiallahu anhum walioyakataa haya.
Yanayotoka ndani ya kitabu la raiba fihi, wakayakataa, wakakataa maelekezo ya Mtume. Taraktu fikum thakalaini, vizito viwili, Alquran, kitabu ambacho la raiba fihi, na watu wa nyumba yangu pia watu wakakataa, kama alikuwa sahaba, kama alikuwa vyovyote atakavyokuwa, na lolote alilolifanya halitokubalika tena baada ya kukataa haya. Ndugu zangu Waislamu, tunataka umoja na hatuwezi kuwa wamoja mpaka tukubaliane na haya. Tuyakubali maneno ya Mtume, tuyakubali maneno ya Allah, tuyakubali maneno ya Mtume. Hapo sisi ndio tutapokuwa wamoja. Tumefahamiana? Lakini hawawezi wakawa wamoja watu ambao baadhi yao wamekubali maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, wakakubaliana na kitabu la raiba fihi, wakakubaliana na maelekezo ya Mtume juu ya Ahlul Baiti. Halafu hawa wanakubali haya, hawa hawakubali haya, halafu watu hawa wakawa wamoja. Hawawezi kuwa wamoja. Na makusudio ya haya tunayoyaeleza, manake watu wawe wamoja. Kwa hivyo ndugu zangu, tunakuombeni, tunataka umoja, na hatuwezi kuwa kwa umoja kama kitabu hatukifuata kama kilivyo. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, yoyote atakayefuata kitabu basi huyo amenusurika kama walivyonusurika walionusurika. Na yoyote atakayekataa kufuata kitabu ataangamia kama alivyoangamia mtoto wa Nuhu, ataangamia kama alivyoangamia mke wa Luti, ataangamia kama alivyoangamia Aba Jehli, ataangamia kama alivyoangamia Firauna. Hakuona Mwenyezi Mungu tena umuhimu wa aliyoyafanya Firauni kumlea Musa katika miaka chungu mzima, hakuona. Kamtia adabu na kamweka iwe makumbusho kwetu. Maneno ni haya haya, wama kana limu'minin wala mu'minatin, haiwi kwa Muislamu mwanamme au mwanamke idha kadha Allahu wa rasuluhu amran, Mwenyezi Mungu atakapoamua juu ya jambo lake, amri yake, ayakuna lahumul khiyaratu, yeye awe na khiari. Haiwi. Ndugu yangu Ansari, hauna hiari, lazima ukubali haya. Tabligh Jamaat hauna khiari, lazima ukubaliane na haya. Hauna khiari kwa sababu haya maelekezo na mwingine yoyote, na mwingine yoyote, hakuna mwenye khiari. Maelekezo ndiyo haya, watu wote watii amri ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume. Na kama mtu atakataa, basi ajue maelekezo ndio haya, fakad dhalla dhalalan mubina, amepotea upotevu wa wazi wazi. Allah atuhifadhi inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam, walhamdulillahi.